Somo letu la mchana wa leo linasema kimbilio salama, kimbilio salama. Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tuongoze katika mchana wa leo tunapotafuta uso wako. Sauti yako ikapenye ndani ya mioyo yetu, hatimaye tukaweze kuyakabidhi maisha yetu kwako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Asubuhi ya leo nipende kualika tuweze kushika Biblia zetu na kuzisoma. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Hesabu sura 35 mstari wa 6. Hesabu sura 35 fungu lile la 6. Kipo kisa kinachopatikana katika sura hii, lakini pia katika kitabu cha Yoshua ni sura ile ya 20. Kisa hicho pia kimeandikwa huko, kimeelezewa huko. Nitakisoma, nitakieleza, alafu tutaona kile ambacho Bwana anatamani tuweze kujifunza katika asubuhi na mchana wa leo. Biblia bado zinafunguliwa, watoto wazuri zuri, mkiwa mmetulia kabisa, mnaandika na mafungu ya watu wakubwa ili wakisahau mwakumbushe. Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya sura 35 na mstari wa 6, neno la Bwana linasema, na hiyo miji mtakayowapa Walawi, na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji mingapi? Sita. Miji sita ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji mingapi? 40. 42 zaidi. Ni fungu ambalo linaendelea kutoa maelekezo, nitasimulia kisa. Bwana kwa kutambua ya kwamba wanadamu tumekwisha anguka katika dhambi, tumeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kupendeza sana, katika namna ya kufaidiana. Lakini baada ya anguko la mwanadamu dhambini, hali ya hewa ikawa imechafuka. Mtu akikukanyaga unatamani usimkanyage tu, ila umpige umtoe jicho. Yaani yeye kakukanyaga tu, kakukanyaga tu kwa bahati mbaya, ila wewe unatamani upite na jicho lake. Mtu akikupiga kofi haumrudishii kofi, unatamani uchukue rungu upige ya kichwa. Ndio ulimwengu tunaoishi. Mtu akikutukana kwa bahati mbaya, hivi kuna bahati mbaya kutukana eh? Tuashumu. Si unasemaga bahati mbaya tu, ukamtukana mtu utamiminiwa matusi ambayo hutakumbuka hesabu zake. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia kwa nini yeye alinitukana. Alikutukana matusi mangapi? Kamoja. Kwa hiyo tupo katika hali ya uathiriwa na dhambi ambayo imejaa, kila mmoja wetu anatamani kulipiza visasi. Mungu akaona aweke utaratibu kwa taifa lake. Watoto wazuri wazuri, sasa mkae kimya, amina. Watoto wazuri wazuri, msinong'one. Bwana akaweka utaratibu kwa taifa lake ya kwamba ikiwa kutakuwa na mtu atakayemuua mtu kwa bahati mbaya, ataenda kwenye hiyo miji sita ambayo ni ya makimbilio, ambayo ilikuwa ikazunguka wana wa Israeli. Nadhani tumekuwa tukisafiri ndani ya juma hili tukiangalia namna ambavyo Mungu amewaketisha wana wa Israeli, mpangilio wa Mungu alivyowafanya kukaa wakizunguka hema ya kukutania, lakini sambamba na hiyo jinsi walivyokuwa wanakaa kwa utaratibu kwa makabila. Kwa hata walipoingia katika nchi ya Kanaani walikaa katika mpangilio kulingana na urithi wa ardhi waliopewa kwa uongozi wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anawaambia Yoshua, aliwaambia kwanza Musa na baadaye Yoshua jinsi ya kupanga ile miji ya makimbilio katika kitabu hiki cha Hesabu sura hii ya 35, ukisoma yote ndipo fungu la 6 tuliosoma, Mungu anaelezea kwamba hiyo miji itakuwaje. Ile miji moja, waangalizi wake watakuwa ni Walawi. Mbili, itakuwa pembeni na miji ya makazi ya watu wengine. Halo? Yes. Kwa sababu ya muda sitasoma sura yote na inayofuata nasimulia. Itakuwa mbali na makazi ya watu wengine. Moja. Mbili, itakuwa na waangalizi wa huo mji, serikali ndogo itakayokuwa inasimamia utaratibu kwenye hiyo miji Kwa ajili ya kuhudumia wateja, na wateja wa huo mji ni wauaji. Halo? Nyumba yako ichaguliwe kuja kulaza wauaji, utakubali? Yaani umejenga nyumba ile familia yako pale nyumbani, uje ombwe na mkuu wa wilaya, maana wadogo tuwabishia. Mkuu wa wilaya aombe, bwana, naomba kuna majambazi tumewakamata, tumewafunga pingu, lakini tumewafunga pingu, waje walale kwako. Wameua watu wengi, yani wamemwaga damu, wanabunduki, wanakuwa na mabomu na wanachinjaga wale jamaa balaa. Lakini sasa kwa heshima naomba tuwalaze kwako siku moja tu, afu kesho tutawapeleka mahakamani, maana tunahisi tukiwapeleka kule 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 mahabusu zimejaa. Kwa tunaomba hawa wauaji wanaweza hata wakawazuru wale wengine, tunaomba tu utupe kachumba kamoja pale kwako, unaweza kuruhusu? Mmekaa kimya, mmejibu kwa hekima. Haya, ni ngumu sana, lakini huu mji uliwekwa kwa ajili ya wauaji, watu ambao wamepatikana na kesi za mauaji, na si mauaji ya kukusudia, ila kwa mauaji ya kuto kukusudia. Yaani fundi huko juu ya nyumba unawezeka, bahati mbaya nyundo ikadondoka ikamponda yule msaidizi, sio kibarua, msaidizi anayekuletea tofali na kusogezea, au kaubao akadondoka, au bati likadondoka likakata shingo, huyo mtu akifa. Hiyo kesi sasa, unadhani ni rahisi kumweleza mama yake au baba yake kwamba kanyundo kalidondoka tu, yani kaliniteleza tu kakadondoka, kakadondokea kwenye nini utosi, akawa amedondoka tu, nikaona amenyosha miguu akawa amekufa. Ni rahisi kumweleza mama mzazi? Wakati unamuelezea ilivyokuwa, unadhani utakuwa unafanywaje? Au mnacheza sawa, mnacheza mchezo fulani, kwa bahati mbaya ile mnasukumana msukumana, jamaa kadondoka kapiga hapo kichwa akafa. Ni rahisi kueleza wazazi wake kwamba tulikuwa tuli mchezo tu, yani tulikuwa tunacheza tu. Ni rahisi kueleweka? Sio rahisi. Na wakati tunaeleza huenda wakasema sitaki kusikia. Yaani unaeleza ukweli, ila mtu anakuambia sitaki kufanyaje? Wakati huo yeye akiendelea kukushughulikia. Sasa kuja elewa ukweli, umeshaumia. Kwa Mungu kwa kutambua hilo akaweka miji ya makimbilio, na kwa utaratibu huo akaweka wasimamizi wa ile miji. Baada ya kuwa wauaji, muuaji anapokuwa amepatikana na hatia ya uuaji, ilimpasa kukimbia. Halo? Ilimpasa kukimbia, sio kutembea. Maana walipiza kisasi huenda wangekuwa na mbio kuliko yeye, maana wana hasira. Usikie ndugu yako, ndugu inaweza kuwa nyepesi kidogo, mtoto wako kwamba fulani yeye hey, sikampiga kampiga jiwe, alikuwa sija naponda, nasikia sija alikuwa anaponda nini? Yaani watu wanapondana pondana. Si mtoto wa fulani kamponda jiwe mtoto wako, si kafa. Sio kazimia, kafa. Hiyo speed utakayotoka nayo ni ndogo ya kukimbiza kuku kuchinja. Mbona mjibu au nyie hamkimbizagi kuku? Spidi utakayotoka nayo kwenda kwa kukutana na muuaji wa mtoto wako sio ndogo. Kwa hiyo Mungu alielekeza moja kwa moja wauaji wawe na mbio kali ili lolote lisiwakute wakati hawajafika kwenye mji wa nini? Wa makimbilio. Kwa hiyo walipaswa kuwa na juhudi binafsi za kukimbia spidi kuelekea kwenye mji wa makimbilio. Mbili, ile barabara ambayo ilikuwa wakipita ilipaswa kuwa safi, isiwe na visiki visiki, viling'olewa visiki na kutengenezwa vizuri. Kama ni ukarabati, ni sekta gani ambayo inakarabati hizi njia za chini ya halmashauri? Ni TARURA eh? Kama ni TARURA Israeli ilipaswa kuwekeza bajeti yake kwa ajili ya barabara hii kwanza, ili wakati muuaji anakimbia asipate shida. Na hii njia ni miongoni mwa njia pekee ambazo zilikuwa na alama ya kuonyesha kwamba mbele kuna kona, mbele kuna kona, mbele kuna mlima, ili ujipange vizuri wakati ukikimbia, ili ufike kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo muuaji alikimbia spidi. Tatu, hii miji ilipokea wauaji wa aina mbili: wauaji walioua kwa makusudi na walioua kwa bahati mbaya.
Jamani, hata mtu akiwa kwa bahati mbaya kwa kukusudia, si kuna kale kakujitetea eh? Yaani mtu umefanya kabisa ile unaulizwa, unaanza kuuliza hivi, ulikuwepo? Uliniona wapi? Au ulipigiwa simu? Nani alikuwepo? Yaani mtu umemuona anakupa ushahidi, nilikuona, bado mtu anakuhoji ulikuwa na nani wakati unaniona? Hivi unaelewa eh? Kwa hiyo hiyo ilikuwepo pia. Na baada ya hawa wauaji kuwa wamefika katika mji wa makimbilio, walipokelewa. Wakishaingia langoni wakafunguliwa na Walawi. Hawakuruhusiwa tena wale walipiza visasi waliokuwa wakiwafukuzia kuingia. Walikuwa wakifika wanahema, wanaulizwa, vipi, kuna mtu ameua mwanangu, namtafuta sana, naomba mlete, mleteni hapa, anaitwa fulani. Wanaambia tusubiria kwanza mpaka baraza likae la wazee Walawi, kesi itafanywa, tutamsikiliza muuaji, tutasikiliza mashahidi, tukijiridhisha kwamba aliua kwa kukusudia tunamtoa. Kwa hiyo wakikaa wale wazee wa mahakama ya kwenye mji wa makimbilio, wakigundua wewe uliyekimbilia kule uliua kwa kukusudia, ila umejifanya hukuwa umekusudia, sikuna kujifanya umekusudia kabisa, afu nasema nimefanya kwa bahati mbaya. Yaani unampiga mke wako afu nasema nimekupiga kwa nini? Kwa bahati mbaya. Mbona msemi? Au nyie huko hayako hivi? Ugomvi, kuna ugomvi, kuna bahati mbaya ya ugomvi. Yaani kwanza hakuchokoza, unajaa kwanza nini? Hasira. Na hakunaga naweza kupiga kwa kutania. Yaani wewe mimi nitakupiga, yaani wewe mimi nitakupiga kabisa. Hivi kuna wanaogombanaga hivyo eh? Si lazima kwanza kifua kijae. Afa na kutarget nikipiga wapi lazima aumie. Ndio maana huwa hawapigagi tu. Wakati mnacheza mtu anaweza kupiga ngumi hapa, sivyo eh? Si kweli? Wakati mnacheza si unaweza kumpiga mtu ngumi hapa. Au tano, mnagonga tano. Si ya salamu salamu ya kishikaji wewe. Unadhani akiwa anapigana atakwambia hebu nipe tano tupigane. Sasa angalia jichoni, kwenye pua, pale paliponona nona, kwenye target ambako akipiga lazima utaumia. Kwa hiyo ni bahati mbaya hiyo. Kwa lazima baraza hili litakiwa kujiridhisha kwamba alivyopiga, ilivyotokea ugomvi haikuwa kwa bahati mbaya, ni makusudio. Wakigundua ulikuwa umekusudia, wanakuleta kwa watu wenye marungu na visu na mashoka na mawe. Ni nzuri hiyo eh? Yaani unakabidhiwa watu kama 50 hivi wana rungu na mawe na visu na mapanga, wanasubiria hatima yako iamuliwe kwamba Baraka bana aliua bwana kwa kukusudia. Yaani tumekaa tumeangalia na Roho wa Mungu ametuongoza, huyu bwana alikusudia. Huyu hapa wanakupeleka Baraka. Utajisikiaje? Si huzuni? Ilikuwa ni huzuni sana kwa muuaji inapogundulika kweli alikusudia kuua na alikabidhiwa kwa wauaji, nao walimshughulikia, waliua, walipiga mpaka kumaliza. Kwa hiyo walichokuwa nakifanya, wanamtoa tu pale kwenye mji wakimbilia, wanamsogeza huko, wanamshughulikia. Lakini jambo jingine, mkimbiaji huyu muuaji alipopatwa kabla hajafika kwenye mji aliuawa, na wale watu hawangeandikiwa hatia. Kwa hiyo wewe aliyekuulia ndugu yako, wakati unamkimbiza unakimbia na moja kichwani, nikimuwahi kabla hajafika getini, nikiua sina hatia mbele za nani? Za Mungu. Kwa walijua, ila nikimuua akiwa ndani ya kimbilio, mimi ndiye nitakayeuawa tena. Kwa hiyo walikuwa na fursa ya kuua mtu hata kama amekulia ndugu yako kwa bahati mbaya, ikiwa tu utamuwahi kabla hajaingia kwenye lango la mji wa makimbilio. Na ndipo sasa inafika wakati ambapo huyu mtu amehukumiwa, ametolewa, wanamuua. Lakini yule ambaye itakayegundulika ya kwamba aliua kwa kutokusudia, ni bahati mbaya, ndipo walioambiwa wale waliokuwa wamekuja kwa ajili ya kulipiza kisasi, wanaambiwa huyu mtu ni kweli alimuua ndugu yenu, ni kweli kabisa aliua, lakini hakukusudia, na kwa sababu hiyo hamtamfanya chochote. Atarudi kwenye mji wa makimbilio, atakula kwetu, tutampa kiwanja, atakaa, atajenga, ataishi, atalima, atavuna, atakula. Na muda wa kurudi kwao ilikuwa ni mpaka kuhani mkuu aliyekuwa akifanya upatanisho mara moja kwa mwaka atakapokuwa amekufa. Wangapi tuko pamoja? Jitahidi aliyesinzia umwamshe. Jitahidi tu muamshe.
Mara moja kwa mwaka yule kuhani ndiye aliyekuwa anawatoa. Baada ya kuwa amekufa, ndipo wale watu wanapata uhuru wa kurudi. Kwa hiyo walivyokuwa wakirudi katika makazi yao ya awali, na huku wakiwa wameruhusiwa kutoka katika miji ya makimbilio, wakirudi uraiani, hawakupaswa kuguswa na mtu yeyote, na yeyote ambaye angethubutu kuwagusa hata kwa kuwatukana, kwa kuwapiga tu, sio kuua, alichukuliwa hatua. Halo? Kwa hiyo mbingu zilikuwa serious na kumtetea mwanadamu mdhambi. Lakini pamoja na hayo, ikiwa huyu mdhambi ambaye amepatikana na kosa la mauaji kwa bahati mbaya, ona hatari inavyokuja sasa. Utumwani, ugenini, jamani, kuna changamoto eh? Hakuna ambaye anayetamani kukaa ugenini tena kwa bahati mbaya, maana nyumbani unasakwa, ukipatikana unauawa. Hebu ashumu we muuaji una miaka 50, alafu kuhani ana miaka 30, mpaka aje azeeke afe. Unadhani utakufa utamwacha au atakufa atakuacha uende nyumbani? Hesabu hamjaelewa eh? Yaani unaenda jela, halo? Unaenda jela ukiwa na umri mkubwa kuliko wa kuhani. Kuna vifo vya magonjwa sawa, lakini kuna vifo vya uzee. Ili uruhusiwe kutoka kule kwenye makimbilio fimbo, mpaka kuhani wako afe. Sasa wewe fimbo una miaka labda 55, umeenda kule, ili utoke mpaka kuhani wako mwenye miaka 30 azeeke afe. Hicho si kifungo tu cha maisha, ila tu ni namna tu ya kukutia moyo kwamba sasa utafiaga huko huko ugenini. Kwa hiyo bado kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameweka mpango huu kwa ajili ya kuwaweka watu wake waliokuwa wakipatikana na hatia za mauaji yasiyo ya kukusudia waweze kuokolewa. Lakini pamoja na hayo, Mungu alitaka juhudi za mhusika mwenyewe zionekane katika mbio. Halo? Katika mbio. Ni kweli mji upo, ni kweli barabara ipo, lakini juhudi zako binafsi zilihitajika. Na huu mji katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 46 fungu la kwanza, Zaburi sura ya 46 fungu la kwanza, juhudi za muuaji zinahitajika kwa ajili ya kuwahi kuingia katika lango la mji wa makimbilio. Juhudi za muuaji zilihitajika, pamoja na kwamba mji upo sawa, wahudumu wa mji wapo sawa, barabara zimetengenezwa hazina visiki na miba sawa, lakini bado nyuma wako watu wanaofuatilia wakiwa na marungu wenye hasira kali, ambao wakikupata wakiwa na mbio kuliko wewe watakuwahi, watakuua na hawatakuwa na hatia. Lakini pamoja na hilo, wakati unaelekea kulisoma hilo fungu la Zaburi ya 46 fungu la kwanza, kumbuka ya kwamba walipokuwa wauaji wameishaingia katika mji wa makimbilio, hawakuruhusiwa kutoka kwenda kutembea tembea nje na mji. Halo? Ikiwa wametoka wanyooshe miguu nje na mji, alafu wakakutana na watu walipiza visasi wakawaua, hawale waliomuua hawatakuwa na hatia. Kwa hiyo walipaswa kukaa kwenye mji wa kimbilio, walipaswa kutulia kwenye mji wa nini? Wa makimbilio. Walipotamani kutoka nje kwenda kuangalia yanayoendelea kule pembeni nje na mji, walipokuwa wakikutwa na kuuawa, hatia hiyo haikuwa tena kwa wauaji, wanakuwa wamekufa kifo cha aibu. Maana waliambiwa watulie mjini na wamefika, ndio. Kwa hiyo unaweza ukafika kwenye mji wa makimbilio, ndio umefika humo ndani sawa, lakini ukitoka bado ukafa kizembe. Zaburi sura 41, 46 fungu la kwanza. Aliyefika anaweza akatusomea.
Nasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Anasema, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu,
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Mtunga Zaburi wakati anazungumza haya, anajua nini maana ya makimbilio. Kwa hata hili fungu unaweza kulielewa nini maana ya kimbilio ukirudisha katika muktadha wa taifa la Israeli, kile kilichokuwa kikiendelea katika miji ya makimbilio. Sasa kwangu mimi na wewe, mji wa kimbilio ni kwa Yesu. Wakati unapokuwa Una changamoto, unapokuwa una mambo magumu mazito usiyoyaweza, unakimbilia wapi? Maandiko matakatifu katika kitabu cha Zaburi kinaonyesha kwamba Mungu kwetu ndiye kimbilio sahihi. Kwa hiyo unapokuwa umekimbilia kwa Mungu, unapaswa kufanyaje? Kutulia. Unaweza ukamkimbilia Yesu ukafika ndani na jina lako likaandikwa katika vitabu vya ushirika. Esther Madata karani wa kanisa kaandika jina lako na tarehe ya kubatizwa na mchungaji aliyekubatiza siku hiyo, na mpiga picha akakuletea picha zako kwamba hii hapa wakati unazamishwa. Lakini bado ukitoka ukaenda nje kule, wauaji wanaweza kakuua ukafa, na maana yako ya kuwa katika mji wa kimbilio isiwe na maana tena, ikapotea. Mungu kwetu ni kimbilio. Mungu kwetu ni kimbilio. Tunapomkimbilia Mungu tunapaswa kutulia kwa nani? Kwa Mungu. Tunapokwenda kwa Mungu twende na nia moja ya kumkabidhi vyote tulivyo navyo, kuanzisha maisha mapya katika mji wa makimbilio. Wana wa Israeli waliokuwa wamekutwa na si hii miji haikuwa kwa wana wa Israeli tu, ilikuwa pia hata kwa wageni. Na ndio maana makimbilio Yesu anapokea si wana wa Israeli tu, anapokea mataifa yote. Ndio maana hata wewe kwa kabila lako na kwa hivyo ulivyo na mimi hivi nilivyo, nipo ndani ya kimbilio la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa tunapokuwa ndani ya kimbilio la Yesu, tunapaswa kutulia, tunapaswa kujenga, tunapaswa kuanzisha makazi ndani ya huyu Yesu ambaye ndiye kimbilio letu. Kimbilio letu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati wa changamoto, wakati mambo yanapochanganya katika nyumba yako unakimbilia wapi? Wakati mambo yanapokuwa meusi unakimbilia wapi? Kuna watu fimbo, mambo yanapokuwa meusi wanakimbia kwa waganga. Ni washiriki ndio, wamebatizwa ndio, ila mambo yanapokorogwa wanapata suluhisho nje na Yesu. Halo? Ndoa yako inapokuwa na changamoto, wa kwanza kumkimbilia ni nani? Halo? Mambo yanapokuwa ya moto kwenye familia yako, mume haeleweki, mke haeleweki, badala ya kutulia katika kimbilio kwa Yesu, unasema dawa ya huyu ni mchepuko. Halo? Dawa ya mke anayezingua ni kumtafutia mchepuko. Nikakutana na kesi moja wa Mbula, mtu anasema, mchungaji, wewe muelewi tu mke wangu, wewe muelewi. Dawa yake mimi iko jikoni. Nilivyoifuatia dawa iliyoko jikoni, nikafungua sufuria hivi nikaona dawa iliyopo, maana amenieleza dawa yenyewe, ana mpango wa kuoa na ni wiki moja baada ya hapo. Wiki ijayo mimi naenda kuoa mwenzako, naenda kuoa. Huyu mwanamke dawa yake ni hiyo tu. Nikioa tu atatulia. Hilo ndo kimbilio. Lakini hakuna wanawake wanaodanga. Kisa tu kasikia mume wake anachepuka na yeye anasemaje? Akimwaga ugali mimi namwaga nini? Naona danga. Kwa hiyo inakuwa ni nyumba ya wadangaji. Nyumba ya wacha Mungu inakuwa ni nyumba ya nini? Ya wadangaji. Mbona hamsemi kama vile huko hayako hivi? Yaani mke wako kisa anadanga, unasema dawa yake. Unasikia sikia tu fulani fulani, mume wangu hajatulia kabisa. Na bahati nzuri na bamba na message. Bahati nzuri sio message tu, unakuta naongea nazima simu. Ukimwomba simu, naomba simu kidogo, unasema subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Ana delete kwanza, ana format message zote na zile nini call zile zinazotunza za mawasiliano zinafutwa chapu chapu. Mpeleke babako. Anakuletea. Hivi utakuwa na amani? Jamani, kwa wenye wake unakuwa na amani? Ndio tu kusema Yesu, Yesu asante, huyu mke bwana, huyu mke bwana uliyenipa ni kitu chema. Ni rahisi. Suluhisho si zinakuja nyingi nyingi. Suluhisho zinakuja nyingi nyingi kwa wanafunzi wanaofanya mitihani, machaguo sio matatu A B C D, zinakuja nyingi mpaka G. Na zote tunaona hivi majibu yanafanana. Ukisoma A inafanana na B, shuka kwenye G Yanafanana kona yote yote hapa naweza nikaitumia na ikafaa. Wakati huo unaweza kuchagua njia yoyote ambayo unahisi inaweza kuokoa ndoa yako. Lakini katika yote mpaka A mpaka G mpaka Z, chaguo liko hili moja sahihi, ni kumkimbia nani? Yesu. Katika maisha yetu tuna machangamoto, sio tu changamoto. Huenda zamani zile zilikuwa changamoto, ila kwa sasa kuna changamoto. Tumezungukwa na changamoto nyingi, tumezungukwa na maumivu. Kuumizwa ni kwingi kuliko kutiwa moyo. Kuvunjwa moyo ni kwingi kuliko kutiwa nini? Moyo. Kubomolewa ni kwingi kuliko kujengwa. Kujengwa ni kuchache kuliko kubomolewa. Nyumbani unabomolewa, ukienda shuleni unabomolewa, ukija kanisani na penyewe unafanyaje? Unabomolewa. Alafu machaguo yanamiminika hapo A mpaka Z, alafu yote kama vile yanafanana fanana hivi. Bado katika kuchanganyikiwa kwa changamoto tulizonazo, Bwana aturehemu kutupatia uono wa msaada wa Roho Mtakatifu kuyaona makimbio sahihi ya Yesu Kristo. Mambo yanapokuwa magumu, changamoto zinapokuwa zimetuzingira, ile nguvu ya kutafuta suluhisho ndani yetu isipate nafasi. Yaani mimi na wewe hatuna suluhisho ya changamoto zozote tunazozipitia. Hatuna. Halo? Hatuna suluhisho la changamoto tunazozipitia sisi. Ila changamoto zetu tunapaswa kumpelekea Yesu. Na tukimpelekea Yesu tunapaswa kumwamini kwamba anashughulikia tatizo. Wangapi waliwahi kupeleka watu operation wakalazimisha kwenda kwenye chumba cha operation theater? Wakasema, daktari, mke wangu anaweza kuzaliwa, anaweza kujifungua, anapasuliwa yeye. Anapasuliwa kabisa mke wangu yeye. Kwa hiyo mtapasua na nini? Kuna vifaa tu tunatumia. Na mimi nije nione bwana. Unaweza kufanya hicho kitu? Si unakaa nje kwa subira, ukiamini ya kwamba kuna madaktari wanaoshughulikia tatizo la mke wangu. Ikiwa wanadamu tunaweza kuamini kuwakabidhi watu wetu, wakapasua pasua, wakagawanya gawanya, wakapasua utumbo, mwingine wakatupa, wakaunga pale, wakashona ili chakula kipite, mtu aishi. Leo hii Mungu tunapokuwa kwenye changamoto, tukimwachia changamoto, tunataka tutembee naye. Yesu, umefanya wapi? Bado wapi? Hapa bado mbona? Halafu hapa tunatamani kumkagua Yesu wakati akishughulikia matatizo yetu. Yaani daktari unamwamini. Wangapi shatolewaga meno? Meno. Tuko wachache. Ukiwa unauma meno kama vile meno yote yanauma. Yaani ukiwa unauma serious. Hivi ni hili ni hili. Afu na kutikisika kama vile yote yanatikisika. Kumbe ni wenge tu. Inayotisikia ni hili. Ni maumivu tu yamekuchanganya. Sasa kwa wenge hiyo, si unamwamini daktari, chomoa liko wapi? Kama huku hivi, huku hivi. Ha? Lakini unamwamini daktari, unafungua kinywa tena kuna tumitambo wanaweka hivyo, unapanua kabisa mdomo usiwasumbue. Alafu wanaingiza mkasi unajua hatua wanazozifanya. Wakitoa ambalo aliumi, tutakuja kujua baadaye. Lakini tunawaamini. Daktari fanya, tumeshaachama kabisa. Ila kwa Yesu unataka kufuatilia hatua moja baada ya nyingine. Kwa nini mke wangu habadiliki? Unataka mpaka kumuonyesha Yesu namna ya kusolve tatizo. Wangapi wanaelewa hata kwa mbalimbali? Yaani changamoto tumeshamueleza nani? Yesu. Magumu tulionayo tumeshamwambia nani? Yesu. Ila bado hatujaamini. Ndio maana rafiki yangu Samuel akasema, hawa jamaa niwaangalie kwanza wamejipangaje kwanza vizuri huko. Ili kama vipi aruke mwenyewe tu kwa kuona hivi. Nimemwambia jirushe wamdaki. Ila hawaamini. Na ni kweli hapaswi kuamini wao. Anaangalia ili wakizingua za kuambia na bibi changanya na za nani? Za kwako. Wakizingua ye mwenyewe anadunda peke yake ili asiumie. Sio hivyo kwa Mungu, tunapaswa kumwachia. Kwa Mungu alipaswa kufumba macho. Kwa Mungu, sio kwa marafiki zake. Alipaswa kufumba macho, ajiachie, ajimwage, alafu angedakwa. Maana sisi tuko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Hivi nani aliyewahi kudondoka? Yaani usimame kitandani kwako pale. Pale kitandani kwako. Alafu udondoke chini. Wangapi waliovunjika mguu? Inawezekana? Fimbo.
Huenda labda aina ya kitanda. Yaani siamini kama unaweza kulalia kitanda ambacho unaweza kusimama juu yake afu kadondoka ukavunjika mguu. Hicho kitu sitaki kuamini. Hata kama kuna design tofauti tofauti, viwanda ni vingi vya kutengeneza malalio. Viwanda ni vingi vya kutengeneza malalio. Sidhani kama kuna lalio ambalo unaweza ukadondoka ukavunjika mguu. Kama huwezi, je, tuliposimama katika mikono salama ya Mungu, unapodondoka tunakuwa sehemu salama? Lakini tunakuwa na wasiwasi bado. Wahaka unakuwa mwingi. Hivi biashara yangu kweli, biashara yangu kweli, nikitoa zaka na sadaka hivi kweli, mbona kama vile bajeti zimegoma. Mungu mwenyewe anaona. Anaona hapa, Mungu anaona. Hata Mungu hapa anaona hapa. Yesu boy hapa unaminya. Zaka na nini? Na sadaka. Unaona mgogoro wa familia yako hauendi vizuri, kama vile Mungu anasovu tofauti na wewe unavyotarajia kusovu. Kwa hiyo namuelekeza Mungu, yani kinachotakiwa huyu mke kwanza aende kwao. Mungu tuheshimiane. Nimeshakwambia shughulikia tatizo la mke wangu wewe. Sasa nachotaka mimi kwanza aende kwao, alafu tatizo litashughulikiwa akiwa wapi? Mungu, najua mume wangu namshughulikia kweli, nimeshaomba, nimeshafunga na kuomba, nimeshakueleza tatizo la mume wangu. Lakini nachotaka kwanza unatakiwa kunisikiliza Mungu. Naenda kwanza kwetu ili akome kwanza na watoto, alafu endelee kumtibu sasa. Hivi umemwachia Yesu? Umemwachia Yesu? Yaani unaachiwa watoto, umeshampa plani, yaani umemwelekeza Mungu namna ya kuseti. Kwamba Mungu naomba unitibie tatizo langu hivi na hivi na hivi na hivi. Umeshindwa kumwachia Mungu katikati ya tatizo. Na hapo ndipo shetani anachofanya, kutujaza wasiwasi na hofu tukiwa mikononi mwa Bwana, kututia woga, kututia woga. Mizigo zetu tunapozipeleka kwa Mungu tunakuwa na wasiwasi, hivi kweli zimechukuliwa eh? Hivi kweli atafanya yote? Hiyo ni njia moja kubwa ambayo shetani huifanya katika maisha yangu na maisha yako, kuhakikisha simtumainii Mungu, kuhakikisha simwamini Mungu kikamilifu. Sina ushahidi, sina uhakika na Mungu, sina ujasiri na Mungu. Hata nikitembea sina uhakika na nani? Na huyu Mungu. Mtu mmoja anasema, sina uhakika na Mungu, mbona na uhakika naye? Una uhakika na Mungu, yupo na alizuia na ndiye anayekutunza. Neema zake ni nyingi, ni kweli. Unadumuje katika hiyo dhambi? Halo? Unachukuaje maamuzi ya kushughulika na tatizo ulilonalo kwa hekima zako binafsi pasipo kumsubiria Bwana afanye? Katika Zaburi tumesoma ya kwamba Mungu ndiye kimbilio letu wakati wa taabu. Nimetoa kisa kwa watoto ya kwamba Petro wakati akitembea juu ya maji upepo ulikuwepo. Si kwamba wakati Petro anatembea juu ya maji upepo ulikoma, ulikuwepo. Wakati Yesu anatembea na Petro ameshashikwa mkono, si kwamba upepo ulikoma, uliendelea kuwepo. Halo? Petro yuko na Yesu, wameshikana nini? Wanaelekea kwenye chombo. Upepo bado unafanyaje? Mpaka walipofika kwenye chombo ndipo upepo kafanyaje? Ukatulia. Huo ndio muda sahihi wa upepo kutulia kwa Petro kibinadamu. Petro ameshatembea katikati ya maji, wakati upepo kivuma kidogo azame, imani ilipopungua kwa Mungu. Sasa upepo unaendelea kupepeta, kupiga. Yesu anamshika mkono badala ya kutuliza nini? Upepo tu, anamshika nini? Mkono. Bila shaka hitaji la Petro kubwa halikuwa kushikwa mkono tu na Yesu, ila ilikuwa ni ishu ya upepo. Maana kilichomuogopesha Petro sio kuzama, ila ni upepo. Halo? Fungu nasema alipouona nini? Kwani alikuwa hajauona? Tatizo uko nalo tayari, unaishi kwenye tatizo. Bwana hatakomesha tatizo. Anachotaka sio kukomesha, sio kuomba wewe tatizo likome, ila ni kuhimili wewe, kukupatia ustahimilivu wakati tatizo likiendelea mpaka wakati wa Bwana utakapotimia wa kusimamisha tatizo. Kwa Petro anatembea na Yesu katikati juu ya maji, katikati ya upepo na dhoruba, Wanatembea kuelekea kwenye chombo kwa wakati wa Bwana, kwa muda wake mwenyewe Yesu. Wameshaingia kwenye chombo, ndipo akatuliza nini? Upepo. Nini tunajifunza wakati wa dhoruba, wakati wa changamoto? Sio wakati wa kufunga na kuomba ili Bwana akomeshe dhoruba. Ombi kubwa kwetu ni kumkimbilia nani? Bwana wakati wa nini? Wa changamoto. Sio Bwana akomeshe nini? Changamoto. Mmoja hajanielewa. Una changamoto sawa, nina magumu ninayopitia sawa, lakini sipaswi kumwelekeza Mungu. Kabla ya changamoto, Mungu alijua changamoto itakuja, si kweli? Au Mungu hajuagi? Kabla hujaolewa wala hujampata mchumba wako, alijua mwezi fulani tarehe fulani atakuzinguaga. Atakuzingua kabisa, atakukoroga na mpaka utatamani kunywa sumu. Alijua na ameruhusu iwe hivyo. Ukinywee kwenye ndoa, ukinywee wakati fulani. Sasa unamfundishaje? Komesha hii tatizo, komesha. Wewe ni mwalimu wa Mungu. Unachopaswa kuomba na mimi nachopaswa kuomba ni kumwambia Bwana, nisaidie kuhimili hizi changamoto. Maana Yesu alisema simuombi Baba watoe kwenye ulimwengu, ila fanyeje? Awalinde na yule mwovu katikati ya uasi. Sio Mungu akomeshe uasi, ila Mungu atulinde dhidi ya nini? Ya uasi. Wavaa mpepesho hawatakoma. Sasa sijajua hivi wanaume wakivaa mpepesho na nyewe wanawake wao mnaingia majaribuni? Au ni sisi wanawake wenyewe mkivaa nini? Huko haziko hata msijui. Vimini. Mwanamke akivaa kimini wanaume tunaingia majaribuni. Je, wanaume tukivaa mpepesho? Nyewe hamna. Ni mgogoro wetu tu. Kwa hiyo changamoto sio vimini. Tusiombe vimini viishe. Tusiombe vimini vifanyeje? Viishe, ila tuombe Bwana atusaidie kuhimili katikati ya vimini, tusiingie dhambini. Unadhani Warabuni hakuna wazinzi? Wanavaa kabisa mpaka huku chini. Anatembea hata huoni kokote. Lakini unadhani uzinzi huko hauko? Kwa tatizo ni uzinzi, tatizo ni vimini. Kule mapaja hayaonekanagi, sio kama sisi kwetu Uswahilini huko. Anakuja mdada na lesoni, anafunika hapa lesoni ya kumsaidia aule mwili wa Yesu ambaye neno la Mungu akue kiroho, ndiye anafunikia nini? Mapaja. Wambura sione. Bwana turehemu. Hayo yataendelea mpaka Yesu atakuja kulichukua kanisa, hayo yakiwepo. Kwa ombi letu sio kubadilisha mazingira, Bwana tufanye kuhimili mikito na mikiki mikiki katikati ya dhoruba hizi zinazoendelea. Kwa usimfundishe Mungu lini na saa ngapi changamoto ziishe kwako na kwa namna gani. Hivi unajua tumejaribiwa kuomba maombi ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu, naomba hili tatizo likome mara moja, naomba hiki kiishe, naomba hili liishe. Ninafunga wiki mbili. Kuna mdada aliyewahi kufunga wiki mbili, Edwin, kilichomkuta tulimnywesha uji ambao hujaiva vizuri wa mhogo, uji wa mhogo. Tukamkorogea unga tukamnywesha. Kasubiria, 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 hawaji. Wanaokuja na wapima kwenye darubini anaona kabisa hawafai. Anaomba, anaomba, anaomba. Ana miaka 30 na anaelekea 40. Hajaolewa. Mshukuruni Mungu mlioko kwenye ndoa, mnaozinguaga muelewi tu wenzenu wanachokipitiaga. Yaani una mume ili unazingua, wenzako wanafunga na kuomba na hawapati waume. Wenzako wanafunga na kuomba mpaka wanazima, tunaonyesha uji wa muhogo. Nini? Anayetafutwa ni mume. Lakini wewe uko naye unasema, yani Mungu sijui kwa wapi tu mimi. Mungu aliyekunipa mimi ndiye atakayeniokoa na zahama hii. Bwana, fanya kitu kwa ajili ya mume. Ananitesa sana baba. Wakati huyo ndiye aliyekusotia. Maana wakati huu naomba Bwana nipe mume, alikuchunguza kaangalia huyu dani huyu. Nikimpa huyu atatesa. Nakupa huyu huyu mnayefanana naye. Jamani, sinaombaga wake tunaofanana nawe. Hata akikupa anayefanana na wewe, akianza kufanya unaofanyaga wewe, ndio unamuona mzambi, kumbe wewe Mungu alikupatia unayefanana naye. Kwa hiyo badilika kwanza ili uwe vile unavyotaka mke wako atakavyokuwa.
Yaani wewe unatamani upate mke ambaye sio mchepukaji, mke ambaye ni mtulivu, mke ambaye hana nini, mke mchapakazi, mke anayefanya hivi, mke wa hivi. Hebu kuwa hivyo kwanza ukiwa kijana, alafu ndipo uombe. Usithubutu kukurubuka, Mungu niombe, Mungu naomba mke, naomba mke mwema, mke mwema kabisa, naomba mke. Wakati huo unavushaga magetoni. Hatari kubwa inayowakumba vijana. Unaomba mke anayefanana na wewe wakati ukiwa mraibu kwenye changamoto. Na ni Mungu mshamba atakayekupa bikira wakati wewe unavushaga kila siku? Kuna Mungu aina hiyo? Yaani wewe uchukue fisi, uchukue mbuzi ukampe fisi. Fisi nichungie basi. Zitakuweza kutosha? Kwa Mungu atakusotea yule yule mnayefanyaje? Ndio maana unataka kuoa, tulia kwanza, piga jitathmini. Nataka nioe, kuna changamoto gani ambazo niko nazo ambazo sio sahihi kwa mke bora? Natakiwa niache hiki, niache hiki, niwe mwaminifu. Usije kuanza kulaumu mke wako atoagi zaka na sadaka, sio mwaminifu kwa hiki, sio mwaminifu. Kumbe ulipatiwa yule ambaye atakayefanana na nani? Kwa hiyo wakati wa changamoto Mungu anakuwa anajua tutakachokipitia. Bwana anatamani tuwe waaminifu wakati wa dhoruba, tukisimama kumwambia Bwana, nipatie ustahimilivu huu, nipatie, nifundishe kunyamaza. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, nifundishe kufanyaje? Kunyamaza. Moyo wangu tulia wakati maumivu haya yanaendelea. Moyo wangu subiria Bwana ataamua atakavyoamua, sio mimi nimpendekezee suluhisho la changamoto zangu. Halo? Kwani kutokuolewa ni dhambi? Kutokuoa ni dhambi? Kuolewa na kuoa umechelewa ni dhambi? Mungu ameona hilo jaribu unaweza kulihimili, ni mshamba. Mimi nimeshuhudia ndoa ya mama, sio mama, mdada mwenye miaka 50. Miaka 50 akafunga ndoa. Nimeshuhudia hawa wawili. Mmoja alikuwa mrokole Mpentekoste, na mwingine alikuwa ni wa Pentekoste hao waliosimama. Hawajawahi kuolewa, ila kwa wakati wake Bwana akawapatia. Sasa kama hao wenzetu tunaosemaga wananenaga kwa lugha wanakuwa waaminifu mpaka wanapewa, sisi tunashindwa. Mwaka jana ndoa imefungwa ya binti ambaye nilikuwa nikiomba naye, ni wa kanda ya Ziwa. Hata nikiwa huku nilikuwa nikiomba naye. Ameolewa na miaka 35 na sasa hivi ana mtoto katika mwaka wa 37. Ameolewa na ana mtoto. Wadogo zake karibia wanne waishaolewa. Mwadventista kaolewa na ana mtoto sasa hivi. Wewe miaka 20 tu. Hamna kabisa. Hamna kabisa. Kakuahidi, kakwambia nisipojua jua nikaelewa sitakuoa. Kwa nataka kujua jueje? Nataka nijue, nielewe ndipo nikuoe. Yaani kuona haitoshi. Kuna kuona, kutazama na kufanyaje? Anataka, yani kuona na kutazama haitoshi. Anataka jue kile ambacho Mungu anajua peke yake. Mengine tunamwachaga Mungu. Mungu, hili swala unalijua wewe mwenyewe, basi yatosha. Mimi naoa. Mimi naolewa, mimi naoa. Mengine mwachie Mungu, ukitaka kujua hiyo tutaumia au utaumiza. Fimbo. Mengine mwachie Mungu, rizika kwamba Mungu yuko anajua. Hayo mimi sipasi kujua. Ili udumu kuwa mwaminifu. Watu wanataka kujua kile ambacho wanapaswa kujua tu Mungu peke yake. Wewe unataka kujua. Ukijua una kifua cha kuhimili. Ndio maana naogopaka kuambia, maana ukijua utaacha. Naacha. Na ndio maana wengi wakifanya, wakishajua wanafanyaje? Umetafuta kujua na umejua kwa vitendo, umeacha. Ndio nini sasa? Na binti ukijulikana imeisha. Ukijulikana umefanyaje? Nani alikwambia ukiwa mwaminifu utakufa?
Ahadi, atakayekuwa mwaminifu hata kufa ndiye atakayefanyaje? Atakayeokoka. Hivi kinachoua ni raha? Jamani, kuna raha inayoua? Kinachoua si maumivu. Atakayevumilia maumivu hata kufa, atakayevumilia maumivu ya usingo. Wakati unatolewa mfano, unatolewa mfano kama Kaiza, unatolewa mifano, unatolewa mfano, watu wanacheka, unavumilia. Unavumilia tu. Kuwa mwaminifu hivyo hivyo. Hakuna aliyekufa kwa kuwa mwaminifu. Hakuna aliyeuawa na uaminifu, ila changamoto zilizomuua akiendelea kuvumilia. Kwa hiyo Bwana anatamani kutuona tukiwa waaminifu katikati ya maumivu na dhahama tunazopitia, hata kama itatugharimu kufa. Sasa wewe umevumilia hata kufa? Unasema tu mchungaji, mimi nilivumilia mwaka wa kwanza, nikajikuta miaka 25, nikaona tu bora nizae. Umevumilia hata kufa? Yaani usingezaa ungekufa. Yaani ulipitia maumivu ukataka kukata roho, usema hey, nitakufa mwishowe. Yaani anachozungumza Yesu, hata ikugharimu kufa. Danieli na Meshaki si walikutana na dhoruba? Halo? Tuachane na hawa ambao walipata maumivu, Bwana aliingilia katikati ya maumivu yao akayachukua maumivu yao, wao hawajaguswa na chochote. Tuchukulie wanafunzi wa Yesu waliopigwa mawe hata wakafa wakiwa waaminifu, hawakuumia. Mimi na wewe ni watakatifu kuliko akina Petro, akina Yohana, akina Yuda. Yuda alimsaliti Yesu. Akina Matayo, akina Yakobo, akina Bartolomayo waliochunwa ngozi na kukatwa misumeno. Unadhani hawakuumia? Unadhani Mungu hakuwapenda? Halo? Unadhani Mungu alikuwa amefumba macho? Aliwaona, aliruhusu ili yeye aweze kutukuzwa. Kwa wakati fulani anakuacha kwenye hilo jaribu lako na maumivu yako ili yeye aweze kufanyaje? Kutukuzwa. Kwamba hawa watu wamesimama hata kwenye mauti, wanamwaga damu, bado anamtukuza nani? Mungu wa mbinguni. Huyu ndiye Mungu wa kweli, na mimi naenda. Na ndicho kilichokuwa kinafanyika. Mtu anachinjwa, anachuna ngozi mpaka anakata roho, anamwambia Mungu asamehe, hawajui wanalotenda. Alafu watu wanamfuata Yesu. Wangekimbia, kuna ambaye angemfuata Yesu? Hasa unayekimbia usingo kwa kutorosha na kutoroshwa, unaamua kuuza utu wako kwa sababu ya usingo umekuzidia. Usingo hauagi. Bwana tusaidie kutufanya imara katikati ya dhoruba. Maanguko yote tunayopitia ni kushindwa kuvumilia. Anguko lolote lile ni kushindwa kufanyaje? Ni kushindwa kuvumilia. Bwana tusaidie katikati ya uasi huu kusimama imara, tukipeperusha bendera ya Yesu. Hata kama ninatoa machozi nisimame imara, Bwana atukuzwe. Hata kama nitakuwa na maumivu kiasi gani, bado Bwana simame pamoja nami, niendelee kumtumainia Mungu. Kwa hiyo tatizo sio watu, tatizo ni roho yangu mimi. Kwa hiyo kama ni mtu akukemea, kama ni kitu cha kuomba na kudhibiti, ni nafsi yangu. Ni nafsi yangu. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi sura ya 62 mstari ni wa 8, wa 5. Zaburi 62 fungu la 62 fungu la 5. Zaburi 62 fungu la 5. Watu wanapokuwa wamechoka hata Biblia zao hawafungui. Maana wameshajua linasemaje na wanajua atakacho. Zaburi 62 fungu la, Mungu abariki kwa kufungua Biblia. Fungu la 5 inasema,
Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake,
nafsi yangu mungoje Mungu peke yake kwa kimya.
peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake.
Tumaini langu linatoka wapi? Anayeambiwa ni nani? Halo? Anayezungumza ni mtu akiambia nafsi, ni Daudi anauambia moyo wake, tulia. Wakati wa maumivu anayepaswa kukemewa sio adui. Ni nani? Ni wewe, nafsi yako. Halo? Kwa hiyo kitu cha kudhibiti katika maisha yangu na maisha yako ni nafsi yako, ambako maamuzi hutoka. Kudhibiti, tulia. Tena sio kutulia tu, tulia kwa nini? Kwa kimya. Maana msaada wangu unatoka wapi? Kwa Bwana. Kwa mapito mengi na magumu aliyopitia Daudi, Harakati nyingi alizopitia sasa nikazieleza zote. Amejaribu kujiokoa kwa mkono wake ikashindikana, amepambana vya kutosha ikashindikana, akaamua kumwachia Bwana. Akagundua ya kwamba tatizo ni mimi, tatizo ni nafsi yangu, tatizo sio tatizo, ila tatizo ni moyo wangu mimi. Tatizo sio majaribu, tatizo sio maumivu nayopitia, tatizo ni moyo wangu ambao hauwezi kuvumilia kuwa mwaminifu katikati ya maumivu hayo. Kwa ikiwa ni jambo la kwanza la kuomba mbele za Mungu ni Bwana anisaidie kutulia miguuni mwake. Bwana akusaidie, anisaidie mchana wa leo kutulia miguuni mwake. Usitafute suluhisho kwenye kichwa chako, mwache Bwana afanye, huku wewe uking'ang'ana kumtuliza huyo mtu. Wambura, mtulize huyo Wambura, tulia. Wambura tulia. Wambura, nimesema tulia na kuonya, kaa kimya. Sio mimi nasema, ni wewe unayesema. Unamwambia fimbo, unamwambia fimbo, fimbo, sio muda wa kumwadhibu mke wako. Tulia, kaa kimya. Wakati anakuambia mimi nitaenda kabisa, nitaenda, kwanza unitishi kitu. Japo hajakwambia na hata kwambia, nakutia moyo. Unitishi kitu. Kwetu naenda, sijaua, naenda. Usimwambie ni nauli shilingi ngapi kwenda kweli, ukagusa mfukoni mpe. Mwambie fimbo, tulia. Bwana aamue mwenyewe. Akiamua atakuja. Sasa yanazungumzika tu baba, yanazungumzika. Mimi nilikuwa nakutania tu, yani sikuwa namaanisha vile. Nini kilichoendelea Bwana mwenyewe kafanya. Ila ungefanya maamuzi wewe ungempa nauli na angeenda na kurudi, nani angemrudisha? Tutafute kimya wakati wa changamoto. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie mchana wa leo. Wakati wa kufanya maamuzi tusikosee, tutulize mioyo yetu miguuni kwa Bwana. Unatamani mchana wa leo kumkabidhi Bwana yale ambayo ni magumu yasiyowezekana, maumivu yako unayopitia, dhahama unazopitia, majaribu unayopitia, unatamani Bwana akusaidie kupatia uvumilivu, kutulia miguuni mwake wakati ukimngojea Bwana afanye kitu kwenye maisha yako. Simama mchana wa leo. Ninatamani kupata ushindi kwa majaribu haya, natamani kupata ushindi kwa dhoruba hii, wakati nikitulia, nikiwa mtulivu wakati wa dhoruba hii. Simama pamoja nami. Mungu wa mbinguni akusaidie, anisaidie tunapokuwa katikati ya changamoto, katikati ya maumivu, katikati ya dhahama, tuwe watulivu tukingoja maamuzi ya mbingu juu ya maisha yetu. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo. Jina lako limetukuzwa katika maisha yetu. Ni kweli tumeanguka sana, tumeumia sana, tumechafuka sana. Na hii ni kwa sababu tu imefika wakati tukaogopa wasiwasi, tukatazama changamoto, tukatazama maumivu, tukatazama migogoro, tukasahau kutazama wewe Yesu, unaweza kutupatia ustahimilivu na kutuvusha na mwenye kukomesha changamoto hizo. Mbele yetu mchana wa leo Yesu, katupatie ushujaa, katupatie nguvu, katupatie imani itakayotufanya kusimama pamoja nawe katikati ya maumivu. Maumivu wakati machozi yakichuruzika, Yesu katusaidie kusimama upande wako. Itakapolazimu hata damu kuvuja, Yesu katupatie uvumilivu huo wa kudumu kuwa aminifu kwako. Katikati ya vicheko na dhihaka nyingi, Bwana akatupatie uvumilivu. Katikati ya masimango na matukano na matusi mazito yatakayolalua na kuumiza mioyo yetu, Bwana akatupatie uvumilivu wa kudumu kuwa aminifu kwako. Jambo pekee tunalopaswa katika maisha yetu ni kuwa wavumilivu na watulivu na kuwa nyamazifu, tukiacha wewe ufanye upendavyo katika maisha yetu. Kila mmoja wetu katusaidie kupata badiliko katika maisha yetu, katusaidie kuwa wajasiri na kusimama imara tunapoenda kwa ibada nyingine ya meza ya Bwana. Bwana akafanya upatanisho huu we mwenyewe, asiwepo atakayekimbia kwa kila uliyemwandaa. Kila mmoja wetu, kila mwanafamilia aliyepo na asiyekuwepo, katupatie ushindi dhidi ya majaribu na dhambi, tukisimama tukikutazama wewe katikati ya changamoto na dhoruba. Simama na watoto wako, endelea kuwa baraka, endelea kutamalaki katika ibada inayoendelea. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.